Serikali imetakiwa kuviondoa mara moja katika matumizi vitabu vilivyobainika kuwa na makosa, kwani kuendelea kuvitumia ni sawa na kuwalisha sumu watoto wanaovitumia. Ushauri huo umetolewa leo bungeni mjini Dodoma na mbunge wa Vunjo James Mbatia na mbunge wa viti maalum Susan Lyimo wakati wa kipindi cha maswali na majibu. Akiuliza swali kwa waziri mkuu, Mbatia amebainisha kuwa vitabu hivyo havifai kwa matumizi ya watoto.
Sera ya mafunzo ya elimu ya mwaka 2014 inaelezea kuwawezesha rasilimali watu kuwekeza kwenye akili za mwanadamu ili waweze kuendana na karne hii ya sayansi na teknolojia katika nyanja zote. Nini nguvu ya sera hii ya elimu ya 2014 ukilinganisha na sera ya elimu ya 1995 katika kudhibiti ubora wa vitabu vya kiada na ziada?
Akijibu swali hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeandaa mkakati wa kuhakikisha kuwa utaratibu wa utungaji wa vitabu hauzalishi vitabu vibovu.
Tunayo sera ya elimu, na sera hii ya elimu ndio ambayo tunaifuata katika kuendesha shughuli zote za elimu kuanzia ngazi ya awali, msingi, sekondari, hata elimu ya juu. Vitabu vinaandaliwa kutokana na sera. Tutafanya marekebisho makubwa kwenye taasisi yetu ya elimu, na waziri wa elimu amefanya marekebisho hapa baada ya kumwajibisha mtendaji mkuu wa taasisi. Tunataka taasisi iwe makini kwa kujua matakwa ya somo na kitabu ambacho kimependekezwa na ubora wake.
Hata hivyo, baadaye mbunge Lyimo akasema inashangaza kuona serikali inavuta miguu kuviondoa vitabu hivyo wakati ilishathibitika kuwa vina makosa.
Pamoja na kwamba kamati imeundwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, lakini nimepita kwenye shule mbalimbali bado vitabu vile vile vyenye makosa ndivyo vinavyotumika. Nilitegemea wizara ingevitoa waendelee kutumia vitabu vya zamani. Je, sasa hamuoni kwamba kuendelea kutumika kwa vitabu hivyo ni makosa makubwa na mnapanda sumu katika watoto wetu? Ni lini mtaviondoa vitabu hivyo?
Akijibu swali hilo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako anasema
Serikali imeendelea kufanyia kazi, na niwaambie waheshimiwa wabunge kwamba kwa sasa hivi wanafunzi wako likizo. Kwa hiyo swala la kusema kwamba wanaendelea kutumia vitabu kwa sasa hivi wako likizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba si vitabu vyote ambavyo vina makosa, na kama serikali ambavyo ilikwisha sema, baada ya kamati za wataalamu kukamilisha, maamuzi ya serikali yatawasilishwa kama ambavyo tayari Mheshimiwa Mwenyekiti kiti chako kilikuwa kimeelekeza. Kwa hiyo ningeomba waheshimiwa wabunge wavute subira, waiachie serikali ifanye swala hili kwa umakini unaotakiwa na muda unaotakiwa.